Pamba inajulikana kama dhahabu nyeupe, ni zao kubwa mkoani Geita la kibiashara. Leo nimetembelea wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita na kukutana na baadhi tu ya wakulima wanaolima zao hili. Mzee Masudi Mtole ni mkulima wa pamba tangu mwaka 1968. Anaishi kijiji cha Nyashilanga. Kwa sasa anafanya maandalizi ya shamba, ingawa amechelewa kutokana na tatizo kubwa la ukosefu wa mvua, hali iliyopelekea wakulima wengi kuchelewa kupanda mbegu.
Mwelekeo unavyoelekea, zao la pamba lina hatari kutoweka, na likitoweka hilo ambao zao la pamba lina ajira nyingi kwa Watanzania, kwa mikoa ambayo wanayelima zao la pamba.
Msimu huu hakuna tena kilimo cha mkataba, kila mkulima anajitegemea.
Tulikipokea kwa vizuri sana, kwa sababu tulijua tu kwamba kimeingia kwenye mkombozi, lengo lake na ndio kile kingelikomboa kwenye walimaji wa pamba.
Wilaya hii ilifanya vizuri katika kilimo cha mkataba na tija ilionekana, kwani kulikuwa na wakulima 6100 na kuongezeka hadi 6900, na vijiji vinavyolima pamba katika wilaya hii ni 62.
Maana kwa hapo mabadiliko imetuasili kwa kilimo mwaka jana. Kama mwaka jana nilikuwa nimelima heka 3, kwa mwaka huu nimelima heka 1 tu.
Tatizo kwenye pamba, watu wanaweza kalima akaleta ile pamba yake akauza vizuri, kulipa madeni ndio hamna. Hiyo ndio imesababisha mwaka huu wakulima wasikopeshwe mbegu, kwa sababu walikuwa hawalipi. Mtu analima anapata zao lake la pamba vizuri tu, lakini kulipa ndio hamna.
Safari inaendelea baada ya kuonana na wakulima kutoka maeneo mbalimbali. Sasa tupo Karumwa penye makao makuu ya wilaya Nyang'hwale. Hamimu Guyama, mkuu wa wilaya Nyang'hwale, anasema zao la pamba ni tegemeo hasa katika mapato, ingawa kuna changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, mbegu, lakini ni zao lililokuwa linaongoza kwa mapato.
Imepatikana shilingi milioni 105. Mwaka wa nyuma ilipata milioni 184. Mwaka wa nyuma zaidi ilikuwa milioni 238. Sasa ina maana mwaka huu wa 2016, 15, 16, kama halmashauri inaamua kurudisha asilimia 10, itarudisha milioni 10 tu. Milioni 10 kwa vijiji 60 haitoshi katika kuhamasisha, katika kulisaidia zao.
Mpaka sasa mbegu zilizokwisha sambazwa ni tani 218 na zilizochukuliwa na wakulima ni tani 73 tu, hali ambayo si ya kuridhisha hata kidogo, kwani baadhi yao wameshindwa kabisa kununua mbegu kutokana na kukosa fedha.
Mbegu hazioti vizuri na madawa yale yanayotumika hayaui vizuri wale wadudu, na ndio maana tumeshuka. Lakini wakulima waliongezeka kwenye kilimo cha mkataba, kwa maana kwamba kama ni acreage ziliongezeka, lakini uzalishaji ulishuka, ni kutokana na tija haikuweza kupatikana.
Kwa mwaka huu wilaya ya Nyang'hwale imejipanga kulima hekta 8526 sawa na ekari 21,315 ambazo zikizalishwa kwa tija zitapatikana tani 10,000.